Katika swali ambalo tumekuwekea kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram pamoja na X ama Twitter zamani, swali hili linauliza, je, mvua imenyesha huko kwenu? Swala hili nitakuja kulisoma muda mchache ujao mara baada ya kuzoom lenzi hii ambayo baada ya jua kali kulikumba jiji la Dar es Salaam na baadhi ya mikoa ya Tanzania, mvua imeanza kunyesha katika maeneo kadhaa, inaleta unafuu kwa wananchi. Twende tukaangazie hali ilikuwaje kabla ya mvua hizi ambazo tena zimeanza leo leo tu kunyesha.
Iliwahi kuulizwa kati ya mvua na jua bora nini? Sijui kama jibu liliwahi kupatikana. Jua ni kali kila kona, joto linapanda na wananchi wanalia, hali imekuwa tete. Dar es Salaam ni kati ya majiji yenye pilikapilika nyingi. Ukichanganya na mabadiliko haya ya hali ya hewa, inasababisha wananchi kuomba afua, japo wapate vituo vya maji safi ya kunywa ili kupambana na joto kali.
Serikali pia kitu ambacho sisi tulikuwa tunaomba tuwekee yale madude ya maji barabarani, kwa sababu haiwezekani sasa hivi unaweza kununua maji la 600 au la 700, yani wewe lile maji kitendo tu cha kutoka nalo watu wawili watu watatu washakugongea, bwana tunaomba maji. Na sisi roho hizo hatuna roho za kunjiana Tanzania, asili yetu sisi ni kusaidiana. Lazima umsaidie Mtanzania mwenzio, basi poa, kunywa maji kidogo, anakunywa poa, anakurudishia wewe pia hujanywa tena kashada kama mwingine.
Sisi kama bodaboda kweli tumekutana na hilo tatizo. Yaani jua ni kali na kila siku inakubidi utoke tu. Mshanielewa eh? Kwa hiyo sisi tungeomba labda serikali tu itupunguzie bei ya maji. Maji yani ya bomba yaonekane na haya yanayouzwa yapunguzwe bei.
Sasa si changamoto inakuwa ndo hapo, joto ni kali na lazima unywe maji mengi. Watu wanashauri unywe maji mengi. Kwa hiyo asilimia kubwa unakuta hela ambayo unatafuta kwenye kipato chako unaipeleka dukani kununua maji safi ambayo ni salama.
Tunashauriwa walau kwa siku tunywe hata zaidi ya lita 2.5 kwa siku kwa mtu mzima. Kwa hiyo hiyo pia ni watu wajitahidi kunywa maji mengi, hiyo itawapunguzia athari ya kupoteza maji mengi mwilini.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA iliwahi kuripoti kuwa Februari 10, 2025 joto lilifikia nyuzi joto 35 centigrade, ongezeko la nyuzi joto 2.2 centigrade kutoka wastani wa kawaida. Kitaalamu hii ilisababishwa na nini?
Na lile kwa kawaida ilisababishwa na vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza kilikuwa ni kwamba katika kipindi cha mwezi wa kwanza na wa pili, maeneo mengi ya nchi yetu huwa yanakuwa na kipindi tunachoita cha kiangazi. Maeneo mengi yanakuwa na upungufu wa mvua. Sasa kipindi kile mara nyingi kuwa na upungufu wa mvua, basi ile miale ya jua huwa inapita moja kwa moja, kwa sababu mawingu yanakuwa hafifu angani, miale inapita moja kwa moja, inachoma kwenye uso wa dunia, inapelekea ile hali ya kuongezeka kwa joto. Lakini pia mwezi huu wa kwanza wa pili ni kipindi ambapo jua huwa linatoka kizio cha kusini likielekea kizio cha kaskazini, na hivyo huwa linapita maeneo ya nchi yetu. Sasa wakati linapita, na kama nilivyosema kwenye sababu ya kwanza, kukiwa na upungufu wa mawingu, basi ile miale inachoma kwa ukali zaidi. Kwa hiyo tunasema jua la utosi.
Sio madhara ya kimwili tu, hata uchumi unaweza kuyumbishwa kwa sababu ya ukali huu wa jua. Wauzaji wa matunda pia wameathirika kwa kupata hasara katika biashara zao.
Tunapenda jua kwa biashara zetu, lakini joto changamoto. Kwa sababu joto huwa inaivisha sana matunda. Kwa hiyo na matunda yanapoiva kwa haraka, na ukizingatia sasa hivi kidogo mazingira ya kiuchumi, watu wametoka kulipa makodi mbalimbali, ada za shule, kodi za nyumba, kwa kidogo wameyumba. Kwa hiyo walaji wanakuwa wachache na matunda yanaiva kwa wingi, kwa hiyo mengi yanaharibika.
Yaani mfano kama hizo embe, mfano zile pale zimekuja zimeiva zile, ina maana kwamba kwa pale zilipo zikilala mpaka kesho, ina maana haziuziki ile bei ambayo umeuza leo. Lazima kesho uzishushe, na kesho ukiuza huuzi embe kama mtu anaenda kumenya kwa ajili ya kula. Yaani uuze embe ambayo special kwa ajili ya juisi.
Kutokana na hali hii, wakazi wa Kiteto wameamua kuchukua hatua tofauti na kuamua kumlilia Mungu kwa maombi ya mvua.
Jalal Jalal Qudus Jalal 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 Salam.
Tunakwenda kuchukua kondoo, tunatambika wazee wale wa zamani, alafu tunakaa hapa kwenye mti, Alafu yake ndio tunafanyaje? Ndio tunaomba Mungu, vitabu vinasomwa.
Hali ni mbaya. Kwa mafundisho mazuri kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelekezo ya wanavyoni wetu, tupo hapa tumeweza kutawassal.
Turudi kwa wataalamu wa hali ya hewa tupate ufafanuzi wa taarifa ya hali ya hewa ya kile kinachotarajiwa kutokea katika siku za usoni, hususan katika mikoa 25 ya Tanzania baada ya hali hii ya joto kali.
Sasa kipindi hiki ambacho sasa tunakwenda, kama ambavyo mmeona, kama tulikuwa tumetabiri mamlaka, ni kwamba maeneo mengi yameanza kupata mvua. Kwa hiyo kwa sababu sasa hali ya mawingu inakuja angani, ile hali ya joto tunatarajia itapungua. Na hata sasa kwenye wananchi wetu, watazamaji wetu popote wanapokuwa, saizi wanaanza kuwa na ile ya mvua, mvua ndio inakuwa habari ya mjini. Kwa hilo tunawaasa wananchi popote pale walipo, basi waendelee kuchukua tahadhari na pia kuzingatia ushauri kutoka kwa wataalamu wa sekta husika. Kwa shughuli ambazo wanazifanya, kama ni watoto wanaenda mashuleni, basi wazazi pia wachukue tahadhari kwamba kuna vipindi vya mvua na maeneo mengine yana vipindi vya mvua kubwa.
Mvua ilipoanza kunyesha ndio tukaingia kujikinga huko kanisani. Tulikuwa watu kama sita hivi, watoto watano wote wa kiume na mimi nikiwemo.
Ni mibaraka, lakini imekuja na shida kama hizo. Kwa wale ambao wanaona kwa kipindi sasa kama hiki ambacho kimeanza sasa cha mvua inakuja kwa kasi, nyumba ambazo zimekuwa ni za muda mrefu na zinahitaji kukarabatiwa, waone sasa kwamba kuna uhitaji wa kuanza kukarabati nyumba zao.
Kikubwa kinachotakiwa ni kusikiliza na kuchukua tahadhari kwa kila taarifa inayotolewa na mamlaka. Sio mbaya sana tukiendelea kujiuliza kati ya mvua na jua bora nini hadi tupate jibu lake.
Naam, hiyo ni Lens ikizumu hali ya hewa ambayo hapa Dar es Salaam tunamshukuru.